Akaniuliza, akaniambia atakuja kwangu, nikamwambia ni sawa. Sasa siku ile alikuja, alikuta nyumba imenyeshewa, vitu imeenda na tuko na mtoto. Hata mtoto akaniambia usipike leo, twende tukalale. Ile nyumba tunaenda kulala ni simu zote, hatuna kitu zozote kwa hii nyumba. Sasa nimeshukuru vile wanakuja kunitengenezea rumu mbili. Nimeshukuru Mungu sana kwa hawa.
Mimi nilionelea kama kiongozi ni muhimu niangalie, niongee na jamii ili tuweze kushikana mkono, tupate kidogo kile tutapata ili tuweze kukuja tufanye hili tendo la huruma, sababu hili ni tendo la huruma. Kwa ukweli tuliweza kusanga kila mtu kile ako nacho, na tuwaweza kama jamii kutafuta mabati kidogo ili tukuje tumwekee angalau rumu mbili ili aweze kupata mahali mzuri pa kukaa na kuweka kikombe chake, na pia huyu mjukuu wake aweze kupata mahali ya kukaa wakati anasoma, kwa sababu vitabu yote ilienda na ilinyeshewa. Saa ingine aendi shule anakuta nguo zake zimenyeshewa, viatu. Sasa amekuwa mzigo sana kwa huyu mama. Ndiposa tukaonelea tumuondolee hii mzigo kama jamii, tukuje tuweke mabati hapo, na ndiposa tumekusanyika hapa siku ya leo ili tuweze kusaidiana kama jamii. Sema mimi ni dereva ya lori, kweli mimi ni dereva ya lori. Nikienda nikipata 3,000, 1,000 naweka mafuta, ingine nasaidia naye mtu kama huyu, na ingine nalea naye familia yangu. Kwa hivyo ni kweli mimi ni dereva ya lori kama vile wanasema kwa mitandao, na nimewaruhusu waseme chochote wanataka kusema, lakini mimi kama kiongozi nitahakikisha watu kama hawa tumewatembelea, tumewainua, tumewarudisha tena katika jamii ili wasikie wakiwa wamependwa. Wengi wanajua kusabotage maneno, wasisabotage maneno. Na waomba wenzangu wale wamepotelea huko nje na wale wanasema wako kwa sehemu zingine huko, nimewaambia wamepotea wakuje ili tuweze kuungana pamoja, tuweze kusaidia watu wa jamii. Tuweze kuwa viongozi ama watu wa kutembea tembea na mahoteli, kuingia kwa makona kona, kuita watu na mkono na kukunywa chai msito msito huko. Wakati mama kama huyu ananyeshewa, ako na mtoto mjukuu ambaye hawezi enda shule. Saa hii alikuwa ananiambia huyu mtoto anasomea hapa Waso, na hata amefukuzwa kwa sababu hata hiyo kulipa hiyo kidogo ya Waso hapo primary hawezi akalipa.
Kazi ili muingie kwa na nyinyi mlibahatika kweli mkaingia. Na kubahatika mkaingia, mungeafuruta kamba, mungetufuruta kamba, mfuruta mseme, watu furuta wale tulikuwa nao. Mbona mlituacha nyuma? Mbona watoto wetu hakuna wale mliandika? Yaani mnakaa hapo kwa kiti mkisunguka hivi mkisunguka hivi, mkiongozea ati mtununue na pesa, msindwe. Hakuna ule mtanunua. Hakuna ule mtanunua tena. Na mimi sio mkuje kusema mtatupea ati ma 50, ma 30, mimi sitaki that. Kama mngekuwa mngeandika mtoto wangu ningekuwa pale kwangu sasa. Kama mngekuwa mnaandika watoto wetu wangekuwa wakisurura huko wanasurura. Sisi ile tunataka ni maendeleo, sisi hatuna vita na mtu yoyote. Sisi tunataka maendeleo. Wewe kiongozi yetu umesukuliwa huko pahali huko. Tunataka utuonyeshe ile kazi umefanya. Ukuje utuambie kwa jamii ya Tharaka Nithi umeandika watoto wangapi? Umeandika wamama wangapi wale hata wakufagia? Kwani sisi tu hata kama tuna meno tunaweza kukosa hata kulokotanga matakataka kwa barabara ama kubeba ile tire ya chai. Kwa nini sisi mnatutumia kama silipasi? Mtatutumia mpaka lini? Haki naomba nyinyi. Sisi saa hii tumearebuka macho, njensiri tufungua macho. Hakuna pahali utaanguka mitihani tena. Nyinyi kaeni huko, wakati imeisha mtakuja. Hata pesa yeye ni memba, mlienda kuangalia mama alipigwa mguu ikaendanga hivi nako kwa nyumba. Aya. So, vitu yake ikaenda na maji, mlikuja kumwangalia na nilisikia akilia akisema yeye mbona mkuenda kumwangalia? Sio huyo peke yake. Wa Tharaka Nithi kwa hiyo street ile ya Milani wengine walienda wengi. Nje, we unakaa kwa kitu ukisunguka hivi mwanaume. Unafikiria kama kuna wale wanakula na mikono ukula na giziko? We fikiria sana. Na usione kama sisi tu saa hii sisi tuko on au utatukalia.
Tukue na huruma na utukue na watu ambaye wanapenda kusaidia jamii. Hao viongozi ambaye wanaitwa viongozi, tafadhalini kujeni, ingieni kwa jamii, jitokelezeni nyinyi wenyewe, mkuje hapa mtuambie sisi kama hiyo miaka 2 tumemaliza, tumesaidia mtu kama huyu, tumesaidia mama kama fulani, baba fulani, mtoto fulani. Tujue ukweli nyinyi ni viongozi. Pointi ya pili niambie gavana wa Isiolo, ulikuja ukatuomba kula kama viongozi na sisi tukaingia masinani.
Si ni ukweli? Na wakati tuliingia mashinani kukuombea kula governor, uliweza kuchukua hao watu wetu ambayo uliweka hapo watatu. Na hao watu watatu ambao uliweka hapo ndani, bwana governor, wacha nikuambie ukweli. 2027 tuko hapa, hatupingani na wewe. Si ni ukweli? Na kwa sababu hatupingani na wewe governor, hebu nenda uulize hii mzee ambaye ulichukua aunganisha community. Ameunganisha hiyo community kwanza. Kwa sababu Watharaka Nithi wanateta ndio tuko hapa. Hakuna kitu tunapatanga, kuna kitu. Pointi ya pili, Watigania wote saa hii wanapigana kwa sababu ya hii mzee kuweka misingi hivi na hivi, tukienda sisi tunazuiwa, si ni kweli? Wegembe wanateta kwa sababu ya jamii, si ni ukweli? Si ni ukweli? Hawa ndio wa ambaye watu wa Imenti wanateta kwa sababu ya hii mzee.
Ingine endeni barabara ya Uaso. Ngabana hiyo barabara ilitolewa nini karabati. Na hakuna mahali tunaendea. Tukitaka kuenda kanisa hata na pikipiki tunaenda hivi. Ukitaka kuenda town unaenda hivi. Ukitaka kuenda kwa Kamukuri unaenda hivi. Ni kazi gani tunafanya Isiolo? Ngabana, tuangalie. Angalia watu tafadhali bwana. Angalia miendo ile inaenda mzuri. Uone hii inaenda vizuri, hii isiendi nini naye mbasari. Ndikuwa naitiswa hata majina ya mtoto nikaandikisa. Si kuambiwa hata kitu. Niliuliza mambo hiyo nikaambiwa mbasari haipatikani siku hizi, enda kwa ofisi, enda ulize Susu. Susu yeye mwenyewe hapati. Mbasari tuliambiwa ni Masabweri anapewa mbasari bapeane. Si ndio kari iliambiwa hivyo? Hakuna Sabweri anapata mbasari.
Na tumechukua kama mwito yetu kuwa tunaangalia kila pahali Mmeru ako, sababu tuko pamoja na kikundi ya Ameru Tweyamwe na Tharaka Nithi, tuko pale pamoja kutoka Thuci mpaka Mtonyere.
Chairman, ile viongozi ambao wengine wako hapa, msimame kindete, muweze kuangalia watu wa Tharaka Nithi mahali popote wako, muwalete pamoja ili muweze kusaidika katika hii kaunti yetu ya Isiolo, na mkiwa pamoja pia mtaweza kujua hata wale wengine ambao wako na shida kama vile muweze kutambua huyu mama. Na mimi kama overall chairman katika hii kaunti, na wale ambao mtapata wakiwa na shida, tutasaidiana kwa sababu kuna pesa mingi ziko hapo, kuna mambo ya NGO na mambo mengi, tutasaidiana tuone tumeweza kufika katika kwa mwananchi wa kawaida huko chini, kama mkiwa kama jamii ya Tharaka Nithi, ili tuweze kusaidiana sisi zote kama jamii ya Wameru.
Alisema yeye ameingia kwa gavana kujisaidia mwenyewe, familia yake. Kwa hivyo hataki kujua mambo ya jamii. Ngasikia nikamuuliza, wewe kwani uko na kura ngapi? Sababu ile kura kuingiza hapo ni kura ya jamii. Wewe uko na kura ngapi? Alisema yeye anataka kujisaidia mwenyewe. Nikamuuliza gari mlipewa mkapeleka wapi? Akasema gari tulipewa watu 10 ndio tulipewa. Kwa hivyo gavana anatambua watu 10. Nikamuuliza tukutuku naye mpeleka wapi? Akasema ni trust, kikundi ya trust ilipewa watu 10 tena. Nikamuuliza je, ile barabara mlipewa tenda naye mliweka namna gani? Akaniambia tenda naye ni watu wao 10 wapewa. Nikauliza gavana, kweli hao watu 10 peke yake ndio kuna kura zero yote ya jamii ya Meru?
Ndio wako na
Bwana gavana, tafadhali hao watu jichunge kwa hao, sababu watakuharibia kila kitu, watakuharibia kila kitu. Sababu kutoka sasa hivi mwananchi wa kawaida anaumia na hataki kusikia njia yao, sababu wameingia pale sasa, wamekuwa ndio wakubwa, ndio kila kitu wanatawala.
anaumia. Hata ukiwapigia
Kwa hivyo na nisikia gavana walikwambia huwezi kuja kwa jamii kabla wao hawajasema ndio. Ndio wamekufingia hata utibie kwa jamii. Tunaelewa hivyo.
Ndio controller.
Tulisikia na fununu walikuambia wewe usikuje kwa jamii kabla wao hawajasema.
Hajasema, sio ndio?
Kwa hivyo hata ile shida tunakula tunakuja kuongea hata kwa mtandao hapa ni vile wewe wanjakubali.
Alikukampenia.
Kwa hivyo tunafikiri wao ndio wana control kila kitu.